Jina la Mungu wetu libarikiwe sana kwa ukuu na uwezo na mamlaka ambaye aliyo nayo kwa viumbe vyote. Ni siku ingine ambayo neno lake ambalo ni neno la uzima ametupa ili tukapate kuendelea na kukua, tukapate kuendelea na kuwa bora hata tunapoendelea kuishi katika ulimwengu. Tuombe tupate neno ya siku ya leo. Baba Mungu mtakatifu, jina lako liinuliwe. Twasema ni asante kwa kuwa umetupa uhai. Twasema ni asante kwa kuwa unatujali, unatupenda na upendo ulio mkuu. Sifa, utukufu ni zako milele na milele. Siku ya leo tunapoipata neno lako Bwana, nena na mioyo yetu. Baba wa mbinguni, tunakulilia, tunakuomba ili ukatuongoze, ukatupe ushindi unaotoka kwako, e Mungu wa mbinguni. Maana katika ulimwengu huu, Bwana wa mabwana, ushindi wa mwanadamu hauwezi toka pengine popote pale, ila ni kwako tu, Mungu wa mbinguni. Asante maana wewe ni mwaminifu, asante maana utanena nasi siku ya leo. Kwa jina takatifu la Yesu tuomba na kuamini, amen. Tunao ujumbe ambao ni mkuu Mungu anatupa ama ananena na mioyo yetu. Tunaposoma kitabu cha Kutoka 14 kuanzia ule mstari wa 10 tutasoma Kutoka 14 mstari wa 10. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tuliokuambia huko Misri, tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiongope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Siku ya leo ujumbe ambao tunaupata ni kwamba tusiongope kamwe. Tusiongope kamwe. Katika ulimwengu wa wanadamu tuna hili jambo ama kitu ambacho tunakiita uoga, kuwa na hofu. Na wakati ule uoga unampata mwanadamu, mwanadamu huwa anaishi maisha ya kutokuwa na imani ama kuhofia kila wakati. Na hii jambo la hofu unaweza pata kwa mwanadamu inaletwa na mambo mengi sana. Hofu inaweza letwa na magonjwa, hofu inaweza letwa na mtu kukosa tumaini ama kukosa kuwa na imani ya kwamba kile anachokifanya ataweza kupata ushindi. Pale mwanadamu anakosa mwelekeo, anapokosa kuwa na tumaini lililokamilika ama lililo la kweli, pale huingiwa na hofu. Na kama kuna kitu ya hatari ambacho mwanadamu huhofia ni kuanguka ama kushindwa.
Kutotimiza kile ambacho anatamani kitendeke ama kifanyike katika maisha yake. Hapa kuna kisa kimoja ambacho ni cha wana Israeli. Wakati ule walikuwa wanaongozwa na Musa, akiwapeleka, akiwatoa katika utumwa, akiwapeleka katika nchi ya ahadi, nchi ambayo Mungu alikuwa amewaahidi. Neno la Mungu linasema ya kwamba wakati Musa aliwatoa mikononi mwa Farao, Mungu aliwatoa kwa mkono wake ulio wa nguvu. Na alipowatoa kwa mkono wake ulio na nguvu, hakuwapungukia kamwe pale katika njia. Manake kila mara walipopatwa na jambo ngumu, walipopatwa na hatari, ninashukuru Baba wa mbinguni, maana Musa alikuwa anamlilia Mungu. Wanaisraeli wakimuuliza Musa maswali ama wakiwa na hofu kuona ya kwamba njaa itawamaliza, kiu itawamaliza, mambo mengi itawamaliza. Walipokuwa hata wanakumbuka mambo yaliyokuwa yanatendeka, walipokuwa wanafikiria yale mazuri ama chakula walichokuwa wanakipata pale Misri. Hapa kuna jambo ambalo lilikuwa la hatari sana. Neno la Mungu linasema ya kwamba walipokaribia kuvuka mto bahari ya Shamu, hapa kuna tendo kuu lilifanyika. Wana wa Israeli walitazama mbele yao, wakaona bahari ndiyo hii, hawawezi songa na mbele. Upande na upande wakiangalia wanaona milima. Basi wakatazama tena nyuma. Walipotazama nyuma, Wanaisraeli waliona wale wa Misri wakiwafuata. Walipowaona wale wa Misri wamewafuata, wakaanza kujuta. Wakaanza kujuta. Wakaanza kuuliza hata Musa, sasa umetuleta tuangamie? Umetuleta ili tuangamie? Na Wanaisraeli walikuwa katika mawazo yao kunao ukasumba, walikuwa wanao mafikira ya kuona ya kwamba pale katika Misri hapo kuna msaada wao. Wakaanza kujuta ama wakaanza kumlilia Musa wakimwambia, hili silo neno ambalo tulikuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri. Ni hatari sana pale tunaporidhika na pale tunapoona tuendelee na kukaa katika utumwa. Utumwa ni hatari sana. Utumwa unakufanya uwe mtumwa. Na hili ndilo jambo ambalo Wanaisraeli hapa tunaona ilikuwa ndani yao imewapata. Walikuwa ndani yao wameingiwa na uoga, wakaingiwa na uoga ndani ya mioyo yao kiasi kwamba hawaoni vile nguvu za Mungu zinafanya, hawaoni vile Mungu anatenda maajabu, haoni vile Mungu anawakomboa. Uoga utakufanya uendelee kukaa ukiwa mtumwa. Uoga utakufanya uendelee na kuishi maisha ambayo hakuna siku hata moja utakuwa huru. Ninamshukuru Baba wa mbinguni, maana neno lake linasema hivi. Walipoendelea na kusema ya kwamba afadhali ungetuacha tuwatumikie wa Misri kuliko kufa jangwani, neno la Mungu linasema ya kwamba Musa akawaambia watu, msiongope, simameni tu. Bwana wa mbinguni, kwa wale ambao wanamtumaini, wale ambao wanaelewa ya kwamba katika ulimwengu huu hakuna yeyote yule anayeweza kujipigania, kujishindania. Yule ambaye anayejua ya kwamba ndani ya Mungu kuna ushindi mkubwa. Neno la Bwana ama ujumbe wa Bwana ni kwamba hakuna haja ya kuogopa. Usiongope mtu wa Mungu. Usiongope mtu wa Mungu. Ni vyema kusimama wima, maana katika Bwana kunao wokovu ulio mkuu. Katika Bwana ni wokovu. Pande ile ingine ya maadui ama ya kujitegemea wewe mwenyewe ama kujitumainia wewe mwenyewe, pale ni utumwa. Ni utumwa, na ukiishi katika utumwa hautakuwa na uhuru, utakuwa na uoga kila wakati. Ni vyema siku ya leo tujue tunaye Mungu wa mbinguni, tunaye Bwana ambaye hutufanyia wokovu, ambaye hutupigania, ambaye anajua tunao uoga wa mambo mengi. Maana kila kiumbe kiwa chochote kile huwa kuna sehemu ya uoga ndani ya maisha yako ama ndani yake. Uoga wa kutofaulu, uoga wa kushindwa, uoga wa kuangamia, uoga wa wakati kwa mfano umegonjeka, unaona ya kwamba hautapona, ugonjwa utakumaliza. Na ujumbe mwema kwako wewe unayepata sauti hii, unapojua Mungu wako, unapomwelewa Mungu wako, ukiwa ndani ya Mungu, Mungu anasema ya kwamba usiongope, usiongope, usiwe na hofu, maana Mungu hutupigania, Mungu hutuokoa, Mungu hutukomboa. Musa akanena na wana Israeli, aliwaambia msiongope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana. Siku ya leo Bwana wa mbinguni ananena na mioyo ya watu, ananena nasi wanadamu. Kama umemfahamu Yesu, kama umemfahamu Mungu na umempa Mungu nafasi katika maisha yako, amefanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usihofu, usiongope, maana hakuna adui yeyote, hakuna jambo lolote ambalo litakumaliza. Hakuna haja ya kutumainia utajiri wa dunia. Hakuna haja ya kuwa na tamaa sana ya mambo yaliyopita ambayo ulikuwa unaona ni kama ushindi wako. Kwa mfano, siku ya leo unaweza pata kunao watu wengi ambao wameweka miungu yao, wanaiabudu, wanaweka miungu yao, wanafikiria miungu hii yao itawasaidia. Watu wamefanya fedha kuwa miungu yao. Watu wamefanya watu wengine kuwa miungu yao. Watu wamefanya vitu nyingi kuwa miungu yao. Usitumainie mtu unayepata sauti hii. Tusitumainie kamwe vitu vinavyoonekana. Tumtumainie Mungu wa mbinguni, Mungu wa Musa, Mungu wa Musa, Mungu wa mbinguni ndiye Mungu ambaye alinena kwa kinywa cha Musa akawaambia, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana. Neno la Mungu linasema, Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Pale unapomtambua aliye Mungu, pale unapoweka tumaini lako kwa Mungu, Mungu hata kama hatari itakuja, hatari kama ile ambalo Ulimwengu, imepata dunia ya ugonjwa ambao unatiisha, unatiisha kila upande, kila pembe. Ukiwa ndani ya Yesu Kristo, ukiwa ndani ya Mungu, hauhitaji kuwa na hofu. Hata kama shida zitakuja, magonjwa yatakuja, vita zitakuwa, maana kunayo mambo ambayo lazima yafanyike na yatimie katika dunia hii kabla Yesu Kristo aje kulinyakua kanisa. Magumu mazito, hali za hatari zitatupata kama wanadamu, lakini zitakapokuja, kama wewe undani ya Yesu Kristo, kama wewe umemkubali Bwana kuwa mwokozi wa maisha yako, habari njema kwako. Mungu wa mbinguni anakuambia usiongope, simama tu. Nakuambia siku ya leo, ujumbe huu ni mjumbe wa kila mmoja. Hakuna yeyote ambaye anaweza kujikomboa. Hakuna yeyote anayeweza kujiweka katika hali ya uhuru kama yuko ndani ya Yesu Kristo. Kwako wewe ambaye haujaokoka, kwako wewe ambaye haujampa Bwana nafasi katika moyo wako, kuna hatari kubwa. Na kwako wewe ambaye umempa Bwana moyo wako, habari njema ni kwamba kuna ushindi, maana Bwana atakupigania, Bwana atatupigania. Siku ya leo, naomba kila mmoja wetu tukamtumainie Mungu, tukamtazame Mungu na tukubali Mungu akawe Bwana katika maisha yetu, maana katika ile hali ataondoa, katika ile hali ya kumtumainia Mungu ataondoa maadui. Ni kweli maadui watakufuata, ni kweli maadui watakuwinda, ni kweli mambo yatainuka yatakayosababisha uwe na uoga, lakini katika ule uoga Mungu wa mbinguni atahakikisha ya kwamba hakuna hatari itakupata, maana yeye mwenyewe atakupigania. Jina la Bwana wetu libarikiwe. Hili ni neno ambalo kila mmoja wetu na kila yeyote amepata ujumbe huu. Ukisema ya kwamba siku ya leo mimi nitamtumainia huyu Mungu, ninakuhakikishia ya kwamba Mungu wa mbinguni atakupigania. Mungu wa mbinguni atatupigania, na akikupigania hakuna hatari yoyote itakayokupata. Mungu wa mbinguni atahakikisha umefika katika hatima yako. Mungu wa mbinguni, maana ahadi zake ni kweli na amina katika Kristo Yesu. Mungu wa mbinguni atahakikisha ya kwamba amekutetea, amekupigania, amekushindania, na kila ahadi yote aliyokuahidi atahakikisha ya kwamba imetimia katika maisha yako. Ninamshukuru Baba wa mbinguni, maana hatimaye Mungu aliwasaidia wana Israeli, aliwapigania wakavuka bahari, na maadui wote ambao ni Wamisri waliokuwa wanawafuata waliangamia katika bahari, na wana wa Israeli wakavuka katika nchi iliyo kavu. Siku ya leo ukimtumainia huyu Mungu, ukimpa Bwana maisha yako, atakupigania, atakushindania. Utavuka ng'ambo ile ingine na kishindo na ushindi ulio mkuu. Maana si kwa nguvu zako ama kwa nguvu zangu, ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu, ni kwa nguvu zake Mungu mwenyewe. Bwana wa mbinguni, mfalme mkuu, na tusaidie sisi wote tuelewe hii nguvu, tuelewe ya kwamba hakuna haja ya kuongopa, tuelewe ya kwamba tukimtumaini tutapata ushindi mkuu. Jina la Bwana libarikiwe. Na tuombe. Baba wa mbinguni, Mungu mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo tumeupata ujumbe wako. Tumepata neno lako ya kwamba hakuna haja ya kuongopa, maana wewe Bwana ndiwe unayetupigania. Ni kweli Huu tunapookoka tunakuwa katika uadui na shetani, tunakuwa katika uadui na wale ambao hawajampa Bwana maisha yao, tunakuwa na uadui na wale ambao ni maadui wa msalaba. Mungu mtakatifu, asubuhi ya leo ninakushukuru kwa neno lako, maana ni neno lenye nguvu. Ni wewe ulinena kwa kinywa cha Musa, ukawaambia wana wa Israeli wasiongope, wasimame tu wauone wokovu wako. Na siku ya leo unanena maneno haya na mioyo yetu. Asante Bwana wa mbinguni, maana utatupigania. Asante Bwana wa mbinguni, maana hakuna hatari, hakuna uovu utakaotupata, maana tumekutumainia. Sifa utukufu zikakurudie, maana wewe ni Mungu mkuu. Na kwa yule ambaye hajakupa Bwana moyo wake na maisha yake, siku ya leo mpe ufahamu huu, ili katika ufahamu huu akaweze kukimbia na kuja katika hema lako, e Mungu wa mbinguni, kwa njia ya kutoa moyo wake kwako, ili Bwana wa mbinguni unapowapigania watakatifu ukampiganie. Asante Mwokozi, maana umetenda na utatenda. Kwa jina takatifu la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Unasema siku ya leo, mtu wa Mungu niombee, ningetamani kuwa ndani ya huyu Bwana, huyu mwenye anasema tusiongope. Najua ya kwamba unaweza kuwa uko na uovu, uko na uoga, kuna uovu ambao umekupata na unataka Bwana akakukomboe, akakutoa katika hiyo hali. Mungu wa mbinguni, ukimpa Bwana maisha yako atakusaidia na atakukomboa. Omba ili ombi nyuma yangu. Bwana wa mabwana, ninakushukuru. Wewe ni mfalme mkuu. Wewe ni Mungu unayewapenda wanaokupenda. Siku ya leo nimekupenda Mungu wa mbinguni. Nimetoa moyo wangu kwako. Siku ya leo niokoe. Nisamee dhambi zangu. Nisamee kutumainia miungu ya Misri. Nisamee kutumainia vitu vya dunia. Siku ya leo nimeamua nikutumainie Bwana wa mabwana. Okoa moyo wangu. Okoa nafsi yangu. Asante kwa kunipenda. Asante kwa kunena na moyo wangu. Siku ya leo nimeokoka. Nimekataa shetani na kazi zake. Asante Mungu, asante Bwana kwa wokovu. Nimeokoka, ninaamini. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Bwana wa mbinguni aendelee na kukupigania na kutushindania, akituondolea kila uovu wote, akituondolea maadui wote, akituondolea uoga wote ambao tunaupata kama wanadamu. Na jina la Bwana libarikiwe kila tunapomtumainia, maana bila shaka ushindi na ukombozi mkuu ni wazi kwetu. Bwana wa mbinguni atubariki na aendelee na kutusaidia. Amen.